Na kwa jina ni Akhi Abu Bakar, lakini pia nipo makaburini. Tunafahamu kuwa tumepata msiba mzito sana. Moja kati ya mashekh wanazuoni pia walikuwa ni walimu wa madaris, lakini pia wametoa athari katika ardhi hii ya jiji hili la Tanzania, lakini pia katika mji huu wa Dar es Salaam ni Sheikh Al-Ustadh Adam Ahmed. Lakini pia nipo na moja kati ya washiriki ambao wameshiriki katika mazishi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumepata msiba mzito sana, tumeondokewa na moja kati ya maulamaa wakubwa sana, mashekhe wakubwa sana. Ni athari ipi ambayo imebakia katika mji huu?
Kwanza niseme rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheikh Adam ibn Sheikh Ahmad Abdullah sio tu mwana wa chuoni kwa upande wangu mimi binafsi, bali ndiye mwalimu wangu wa Qur'ani. Lafdhi zote za Qur'ani ninazozizungumza basi ulimi wangu ameunyosha yeye. Na niseme kwamba mji huu kwa upande wa fani ya uwezo wa kusomesha Qur'ani ama kuisoma Qur'ani kama wanavyosema watu wa istilaha, ilmun yu'raf bihi i'ta'u kulla harfi haqqahu wa mustahaqqahu min as-sifati wal mududi wa ghairi dhalika katarqiqi watafhimi wa nahwihima. Yani jambo hilo sasa hivi huyo mwenye hiyo fani hayupo, yani na kama yupo kachota kidogo katika bahari mzito wa Sheikh Adam, ndo sisi tuliopata kidogo kutoka kwake.
Hayupo.
Sisemi kitu chochote zaidi ya kusema kwamba tumeachwa uchi katika upande wa uwezo wa kuisoma Qur'ani, na amejitahidi kwa sababu moja ya watu ambao wamelea mambo yote mawili, kalea ilmu, kalea akhlaqi, tabia njema, jambo ambalo yeye mwenyewe aliwahi kutuambia, nimekusomesheni Qur'ani kwa muda wa miaka zaidi ya 60.
Miaka 60 akisomesha Qur'an,
Lakini hamjawahi kuniona nimegonga nyumba ya tajiri kwenda kuomba.
ilikuwa mwiko kwa upande wake
Sio wakuwa mwiko tu, hatujawahi kweli kumuona,
akifanya hivyo.
na wala hamjawahi kuniona kwa miaka 60 nimesimama kwa watu naomba ugali. Nimewasomesheni, na baada ya kuwasomesheni na nyie kasomesheni ili muige kama vile nilivyoishi mimi. Alikuwa wakati sisi zama za watoto wetu, ujana wetu, anasomesha Qur'ani mchana akishaamka saa 7 baada ya swala dhuhuri mpaka saa 2 usiku baada ya swala isha. Alikuwa na teksi yake, kumbukumbu yetu ilikuwa haina uzima, anaitengeneza vizuri, tairi anafungua mwenyewe, anaweka glisi mwenyewe, mashine anaitengeneza mwenyewe, anaingia barabarani usiku kucha mpaka swalatul fajiri, anatafuta riziki zake yeye na wanawe.
Bimaana ukiachia mbali kuhusiana na swala zima la kufundisha, swala zima la kutoa elimu, lakini pia ni mtaalamu wa vyombo vya moto.
Yani yeye ni dereva mzuri katika madereva wazuri katika mji huu. Yeye ndio muasisi wa kituo cha taksi pale Muhimbili, na ndio muasisi wa kituo cha taksi pale nyumbani kwake unapopaona panaitwa Sokota. Si panapaki taksi pale. Yeye ndo kaianza gari yake baada ya kuwa mtu mzima, anaona tabu kwenda mbali. Sasa anatusomesha sisi, anapaki usiku pale, anatafuta tafuta wateja apate riski, tunasomeshwa.
Kwa maana kwamba muda wa kusomesha wanafunzi ilikuwa ni baada ya dhuhuri.
Muda wake rasmi wa zama za ujana wake ni baada ya swalatu dhuhuri mpaka saa 2 baada ya swala ya Isha. Alipozeeka akawa anasomesha baada ya swala ya Isha au swala ya magharibi kwenda Isha. Hajaacha kusomesha kwa miaka 60 mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua.
Lakini pia ni kitu gani ambacho tayari ameshatutoka al-Ustadh al-Sheikh, lakini pia ni ulama mkubwa sana East Africa na Tanzania kwa ujumla. Ni kitu gani ambacho amekuachia binafsi wewe ambacho unasema hichi
Mimi niseme yani ni neema za Mwenyezi Mungu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamtadiriki kuweza kuzihesabu. Neema alizoniachia shekhe wangu, kwanza mimi huwa simuogopi mtu, ila ni mtu pekee nilikuwa namuogopa hata kumtembelea.
Huna desturi ya kumwogopa mtu, lakini shekhe ni mtu wa kwanza kumwogopa.
Simuogopi mtu yoyote, lakini mtu ambaye nilikuwa naogopa hata kumtazama usoni ni shekhe wangu, kwa sababu ya uchamungu mkubwa alionao.
Sheikh Adam.
Hajawahi kuongea na mimi jambo la dunia,
Ni akhira, stori za dunia hapana.
ni ilmu, akhlaki njema.
Tabia zilizokuwa bora zaidi.
Labda kanihusia alikuwa rafiki kipenzi sana wa babangu, na hata nilipooa mke wangu wa kwanza nilitoka nchi za mbali na mke wangu ardhi ya mbali, ninaye mpaka leo miaka 25 sasa.
Naam. Naam.
Nilikuwa sina nyumba, alinipa yeye mwenyewe nyumba yake ya Mtoni, nikaishi kwa muda wa miaka 2 na miezi 4.
Mkeo kutoka ardhi ya mbali ni ardhi gani?
Ni Mwanza nilipata mke kule naye
Mwanza.
sasa hivi ninaye mtoto na miaka 24 sasa takriban, na wengine kama wanne wanawapishana miaka miwili miwili.
24 sasa hivi. Naam.
Lakini yeye kanipa nyumba yake mwenyewe, akanambia sasa tafuta kazi na ufanye na usomeshe na usiache kazi ya dawa. Kila siku ukikutana naye fanya utakalofanya, lakini usiache kazi ya dawa.
Alipokukabidhi nyumba ya kuishi pamoja na mke wako ambaye umetokea katika ardhi ya Mwanza, ni kitu gani ambacho kilimsababisha kukupa nyumba?
Nilikuwa sina mji, maanake nilikuja na nilipewa mke wa zawadi, nililazimishwa mimi mke kwa mapenzi ya watu wa kule, namna nilivyokuwa nikisoma Qur'ani ndio iliyonipa mke. Haikunipa mke, ingelikuwa mimi muoaji ningeoa wake hata 1000. Lakini sasa kwa yule mmoja niliyokuwa naye niliyolazimishwa, nikaja naye mjini, sina mji wa kukaa, na shekhe akalitambua hilo, akanambia anza hapa, maana huwezi kukaa na mkeo chumba kimoja.
Akhi, naam.
Akanipa vyumba viwili na varanda, nikakaa naye mwaka mmoja mke wangu, hakunilipisha, lakini
Vyumba viwili na varanda, mwaka mmoja. Maana uliozeshwa kwa sababu ya akhlaki yako ya usomaji wa Qur'an.
Qur'ani tu. Mimi nilisomeshwa Qur'ani, niliozeshwa Qur'an, nasi mimi nimeoa wake watatu au wengi watatu ambao niliwahi kuwaacha wote nilisomeshwa, niliozeshwa kwa sababu ya Qur'ani tu.
Wake watatu, mashallah.
Wakati wa ujana wangu ni Qur'ani tu ambayo mimi sikuifikia nusu ambayo ya kuisoma shekhe.
Akhi al-ustadh ananiambia moja kati ya wake zake aliyowahi kuozeshwa na kupewa nyumba ya kuishi ni kwa sababu ya Qur'ani, kuisoma Qur'ani vizuri. Labda pengine kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Mtoro TV, anatamani kujua, kusikia angalau kwa uchache radha ambayo imekusababisha kukabidhiwa mke na kupewa nyumba.
Leo ni siku ya msiba, lakini na sauti tumelia.
Naam. Naam.
Labda nisome murattali sio tajwidi.
Naam.
Umeona bana?
Sawa.
Labda nisome murattali kwa sauti kidogo ya rasti.
Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan.
Sawa.
Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Labda nibadilishe kidogo nisome kwa sika tena.
Hiyo ni sauti ya rasti. Naam.
Walahul jawari munshaat fil bahri kal a'lam. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hiyo ni sika.
Hiyo ni sika.
Labda ningesoma tena kwa sauti labda Ya Hijazi au, lakini sababu leo tuna msiba na hizi sauti zinatosha kuwa mbili za huzuni,
Naam. Naam. Zitosheleze hizo mbili.
tosheleze. Lakini yeye mwenyewe alikuwa ukienda kwake kusoma Qur'ani na alitusomesha hivyo, ukaenda na msahafu ukifungua, hasikilizi kwamba tu unatamka vizuri, bali atakuuliza unasoma hiyo Qur'ani kwa makamo gani, makamu bayati, makamu barasti.
Naam. Naam. Naam.
Yani unakwenda kufuta sura. Alitufundisha hivyo,
Unaenda kufuta sura, lakini lazima ajue ni sauti gani unatumia.
usome kwa nagma. Tena alikuwa anatuambia sio Kizaramo, usiimbe nyimbo yako ya Kizaramo au usiimbe nyimbo yako ya Kinengereko, Soma Qur'an.
Usome Qur'ani.
Hiyo sio Qur'an, ahkami na kweli.
Hakami zile.
Na ukikosea hakuambii umekosea hukumu fulani, anakuambia mfano umesoma harfu ya ikhfa umeifanya sivyo, utamsikia swifu dhathanaka mjadal shakhsun kad sama dum tayyiba zidu fi tuqadha dhalima.
Naam. Naam.
Unajua hizi zilizotajwa ni harfu za ikhfa na moja nimeitupa, ndio maana shekhe kanisomea hivyo.
Bana akhi anatuambia moja kati ya sababu kubwa iliyomfanya kukabidhiwa nyumba na kupewa mke katika ardhi ya Mwanza ni usomaji wake mzuri wa Qur'an. Nadhani tumeweza kumsikia akipita sika. Naam, ni sika Sika pamoja na rasti, sauti mbili ambazo amezisoma hapa zinasadifu yale ambayo anatuhadithia. Naam, kwa haraka haraka tu, pengine unatoa ushauri gani kwa wale ambao wamepata elimu, wamefundishwa elimu na almarhum Ustadh Sheikh Al-Allama Sheikh Adam, ushauri wako ni upi?
Mimi tumwenzi shekhe.
Naam.
Shekhe alikuwa hana majungu. Moja ya mambo ambayo sisi ametuvumilia, tumemkosea sana.
Naam.
Hatukuwa kwa wenye kufuata yale ambayo alituhusia moja kwa moja.
Sawa.
Lakini ukija wewe ukanisema mimi kwa shekhe,
Naam.
mara ya mwisho alisema msemaji alienda kunisema mimi kwa jambo la kawaida la kibinadamu kwa shekhe, kwamba ameuona uso wa shekhe una mapenzi makubwa kwa wanafunzi wake, kwa sababu kati anamsema alidhani kwamba shekhe ataipokea ile kauli anayosema, atashawishiana, bali aliona machozi yanamwanguka.
Naam. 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 Yanatoka machoni mwake Sheikh.
Shekhe alilia, hakumjibu lolote, alilia tu.
Naam.
Lakini sasa maana yake hii ni kwamba upendo wa shekhe ulikuwa mkubwa sana.
Hauna kifani.
Mimi nafikiri si kwangu tu, wala ni kwa kila mwanafunzi, kila muumini, yani kila mtu aliyokuwa naye karibu.
Naam.
Shekhe alijifunza kitu kikubwa sana kwake. Sijui wenzangu, lakini mimi kwa upande wangu tumwenzi kwanza kusomesha, pili tujitahidi Qur'ani kuing'ang'ania
Naam. Sawa.
mpaka anakuwa anazeeka anasoma Qur'ani kama mtoto. Kwa hivyo pili, tuwe na upendo, tusiunganishiane nyaya.
Upendo. Naam.
Tatizo vijana wa sasa tunaunganishiana sana nyaya. Kwa hiyo tunaomba shekhe tumwenzi, na wanaotazama kwa television wakati huu, na wahusia pia mahaba ambayo shekhe alikuwa nayo yalikuwa makubwa kwa watu.
Naam. Naam. Sawa.
Uislamu nimejifunza ni mapenzi, kupendana tu.
Naam.
Halafu hajawahi kujikweza. Shekhe ukitaka kumuudhi mwambie leo kuna mwaliko kwa waziri, twende kwa Ikulu, lazima kukimbie tu. Na ukiona umembeba mpaka umefika naye, basi wewe mwanamume.
Naam. Do.
Hajawahi kujikweza hata siku moja. Hayo maneno anayasema mdogo wake Sheikh Talib Ahmad Abdullah.
Naam.
Kila siku nilikuwa nambembeleza mimi kaka mpaka napisha maneno, yani kwamba kwani kuna tatizo gani tukaenda mara moja.
Naam.
Aliwahi kwenda mara moja tu.
Do. Mimi niseme tu shukrani sana. Nikushukuru sana.
Shukrani. Maana kwamba wasinielewa na kwenda Ikulu au kwa waziri ni vibaya. Shekhe mimi ndio mwanafunzi wake, nimeandaa hadhara, lakini aliniambia usinitaje kama mimi ndio shekhe wako,
Usinitaje.
jambo ambalo gumu, watu wote dunia mzima wanajua ndio shekhe wangu. Yani imefikia hatua Ile ule unyenyekevu wake ulikuwa mpaka tunauogopa. Tunauogopa.
Bana, huyo ni mmoja tu kati ya wanafunzi wa Sheikh almarhum al-Ustaz Adam bin Abdullah. Umeweza kusikia historia yake kwa uchache na kwa ufupi sana. Kufikia hapa sina la ziada, lakini pia una nafasi ya kuweza kusubscribe.